Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ujenzi wa kituo cha pamoja unaendelea na kuna gari la mizigo kwa upande wa Tanzania linaloruhusiwa kuegesha eneo hilo. Baada ya kuiona kadhia hiyo, halmashauri ya wilaya ya Kyela ikaweka utaratibu wa maeneo ya wazi ili yatumike kwa muda. Hata hivyo, nia hiyo njema imeonekana kuwa kera baadhi yao.
Kulikuwa hakuna magari yaliyokuwa yanaziba biashara yangu, lakini kwa siku za karibuni, aidha miezi ya karibuni, kuna shida iliendelea ambayo kama mnavyoona gari limesogelea kabisa, hata gari la mteja haliwezi likapitiliza na mzigo.
Shida ya magari hapa ni wateja ambao wapo barabarani, kama kule hawezi wakaona kama kuna biashara hapa. Kama wengine wanakuja sasa, tunashindwa kupita, magari hapa yametuziba.
Madai hayo yakanilazimu kubisha hodi kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kyela, Ezekiel Magehema. Yeye anaeleza kuwa wametoa vibali kwenye maeneo 8 wakati wakisubiria ujenzi wa kituo cha forodha kukamilika.
Parking ina mipaka. Mipaka ni eneo halali la mmiliki aliyeomba leseni. Sasa kama mmiliki aliyeomba leseni ana wapangaji kwenye eneo lake, hiyo ni changamoto nyingine ya mmiliki na wapangaji. Lakini utaratibu uliopo ni kwamba mipaka ilionyeshwa na tukajiridhisha kwamba hiki ni kiwanja cha aliyeomba leseni, na ndio maana tuliruhusu leseni hiyo iweze kutolewa kwenye eneo hilo na eneo hilo kutumika kama eneo la parking.
Wakati hayo yakijiri, baadhi ya madereva wa malori ya masafa marefu yaliyopaki kwenye maduka ya wafanyabiashara hao wameeleza kuwa swala hilo ni la muda tu na wakawaomba wahusika wawe na subira.
Sisi tunaomba tu watuvumilie kidogo, sababu parking inatengenezwa kule chini. Watuvumilie kidogo, ikishamalizika sisi tunahama, kwa sababu parking yenyewe hapa ni ndogo, hamna sehemu ya kupaki.
Tunaomba katika changamoto za kupaki, kwa sababu tunapopaki barabarani huwa tunapigwa faini, na tunapopigwa faini matajiri huwa hawajui hicho kitu kwa sababu wao hawapo huko.
Kimsingi, mgogoro unaoibuka unatokana na kutokamilika kwa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha kwenye mpaka wa Kasumulo wilayani Kyela. Hata hivyo, serikali ya wilaya hiyo inaendelea kulitafutia ufumbuzi swala hilo. Kakuru Msimu, Azam News.